Hizi ni Habari Tanzania. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameziagiza halmashauri zote nchini zihakikishe zinajenga vyumba kwa ajili ya watumishi wa afya hasa maeneo ya vijijini, huku kipaumbele kikubwa kikiwa ni wakunga. Taarifa kutoka Dodoma inasomwa kwako na Tamim Adam.
Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu na hakika panapo mtoto familia huwa yenye furaha na upendo mkubwa.
Yeah, many, many babies have been born into this hospital.
Lakini wengi miongoni mwetu tunafahamu kwamba furaha hii ya kupata mtoto inayopitia mchakato wa kubeba mimba hadi kujifungua haikamiliki bila uwepo wa wakunga ambao wamekuwa msaada mkubwa kwa kina mama wajawazito. Licha ya kutumia muda wao mwingi kuhudumia kina mama wajawazito, wengi miongoni mwao wamekuwa wakiishi mbali na maeneo yanayotolea huduma na hivyo kuzorotesha utendaji wao. Je, leo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya wakunga duniani ambayo kitaifa yamefanyika mkoani Dodoma, serikali imeazimia kufanya nini kutatua changamoto hiyo?
Wakunga ndio wanaotoa huduma usiku na mchana. Uchungu hausemi unakuja saa 8 mchana, saa 5 asubuhi. Unaweza kukushika saa 5 usiku, 7 usiku tayari unataka huduma mtoto apokelewe. Kwa hiyo ni vizuri halmashauri zote zikahakikisha zinaweka nyumba za wakunga karibu na vituo vyao.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu akaahidi jambo kwa makamu wa rais.
Mimi na wenzangu tutaendelea kuchapa kazi ili kutokuangusha, kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya nchini ikiwemo kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya wakunga mwaka huu ni wakunga, akina mama na familia ni washirika wa kudumu.